Pigia wageni makofi tafadhali. Okay. Rais, utanuruhusu tu kidogo Mr. Gaucho. Unajua paka pia tutambue viongozi, si ndio? Aya, nitaanza na kiongozi. Jina tu tafadhali. Na unakaa chini. Kuja haraka haraka.
Okay, wabunge oye! Wabunge oye! Hey, kwani mnataka kumalizwa na Ruto saa hii? Wabunge oye! Kiongozi, mimi naitwa Kennedy Wabwile Mahonge. Hapa tunachapa siasa na tunachapa siasa mzuri, na zingine kama hataki kusikia tunamlazimisha atasikia, ingine tunalazimisha itaingia kwa masikio. Saa karibu.
Haraka haraka, kuja haraka haraka tafadhali.
Habari ya wabunge. Kwa majina naitwa Rufayo, jina ingine naitwa Nyakweba. I'm the minority leader ya serikali hapa. Serikali tutaitetea mpaka dakika ya mwisho, lakini kwa sahi, kwa sababu tumeambiwa kuna birthday ya baba The Excellency Raila Amolo Odinga, so saa hii hakuna siasa. Sasa tuna celebrate miaka mzuri mzee ameishi. Amen.
Okay, kuja haraka.
Kwa National President Bunge la Mwananchi Mr. Gaucho, karibu sana. Our President Bunge la Mwananchi Embakasi South na mgeni Secretary General National Bunge la Mwananchi, karibuni sana, tunawakaribisha hapa Embakasi South. Na kwa majina naitwa Joseph Kiduka, I'm the Chief Opposition Leader wa hii Bunge la Mwananchi nikiwa na president. Kwa hivyo tunakaribisha wageni kwa moyo mkunjufu ndio tuweze kucelebrate birthday ya my chief opposition leader wa Ruto. So karibu sana, tuone vile utacelebrate. Asante sana.
Okay, mzee, kuja haraka haraka. Jina tu na usalimie wageni.
Thank you so much, Mr. Speaker. Honorable members, tumeshukuru sana kwa vile tumetembelewa na wageni. Inasemekana nyumba yenye inatembelewa na wageni ndio inakuanga na baraka. Thank you so much. Okay. Mr. President, bunge la Ghetto, tumekukaribisha zaidi Mr. Gaucho. Sisi tukiwa hapa, ukikuja hapa na saa hii, mimi kama mzee wa hili bunge la wananchi Embakasi South, naamini ya kwamba Mr. Gaucho ako na the interest of bunge la wananchi Embakasi South at heart. Lazima tushukuru yeye because anatutembelea most of the times, anatutembelea most of the times, na tukae tukijua kitu kimoja yenye alituambia Mr. Gaucho alituambia siku moja ya kwamba the work of bunge la wananchi ni kukosoa serikali, sio ati kupraise serikali, ni kukosoa. Kwa hivyo Mr. Gaucho, mimi kama mzee bunge la wananchi Embakasi South, mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu pamoja na wageni. Thank you.
Aya, rais, tunakuanga na waziri wa agriculture. Kuja mbele. Hii bunge imejipanga sawa sawa.
Mr. Speaker sir, Chairman wa bunge la Embakasi South, Mr. Gaucho, mkubwa wa bunge la mwananchi mzima Kenya mzima. Niko hapa, mimi naitwa Steve Biko. I'm the Ministry of Agriculture for this parliament. Sasa kama tumepata mageni, si tunashukuru na tusiende, tungoje mgeni atatuambia nini ndio tuende. Sawa wazee? Sawa, nimewashukuru sana.
Okay, rais, niko na Indiria Kindiki. Kuja haraka haraka tafadhali, ndio rais ajue usalama uko sawa.
Bunge ria. Bunge tibi. Ukisikia sauti ulinzi inakuanga iko sawa. Mara mbili umekuja hapa, kelele ya maboys siku hizi hakuna. Hiyo ni kumaanisha kazi inaendelea sawa sawa, si ndio? Wananchi mko sawa? Hata mkiona giza msikuwe na wasiwasi. Hapo nyuma nimeweka intelligence, msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Thank you. Naitwa Pamphile Andera, Busia County.
Okay, niko na Ngereza. Kuja haraka haraka tafadhali. Sema tu China.
Wabunge hoye! Kwa majina Mheshimiwa Rais Gaucho, mimi ndio naitwa Ngereza mwenyewe. Mimi ndio naitwa Ngereza. Kwa hii bunge niseme nisipoonekana bunge litaweza kuwa dormant, Mr. President. Nisipoonekana hapa bunge litaweza kuwa dormant. Kwa hivyo ukiniona nikiwa hivi na hao watu wote ni sauti yako na yangu. Asanteni.
Mpigie Ngereza makofi. Sasa nimebaki na kiongozi mmoja, tutafungia hapo ukurasa tafadhali.
Asante Mr. Speaker. Mr. Gaucho the President wa Ghetto President Kenya mzima, asante kwa kutembelea leo, na Mr. Sam ambaye mnajua ni chairman wetu hapa, president bunge la AA wananchi hapa, na wabunge tumemshukuru sana, mmengoja mgeni wetu na mmeona amekuja. Kwa hivyo siku ingine mnamwambia arudi ama namna gani? Asanteni sana.
Okay, nimebaki na mmoja anaitwa organizing secretary. Kuja haraka haraka tafadhali.
Wabunge oye! Mr. President, chairman wetu wa hii bunge la mwananchi Embakasi, na wasalamia wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali ni kufurahia, si ndio? Karibuni sana, ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Happy birthday Mzee. Huyu mzee ametupea uhuru bwana, tunakohoa kila mahali. Asanteni sana.
Okay, mpigie makofi tafadhali. Sasa kama niko hapo hapo, Rais, nakukaribisha Bunge la Wananchi Embakasi South. Hata kwa maoni yangu ningeonelea ukuwe unakuja huku kila weekend. Si umpigie makofi. Alafu hapa kuna vijana barubaru. Huyu Mr. Mahonge, enda kwa YouTube Kenya Newsline, utamuona akikashifu sana Mheshimiwa Rais William Ruto. Sijui kama umeona rais kutoka Embakasi, si ni kijana barubaru? Mumpigie makofi tafadhali. Aya, sasa mpige makofi nikaribishe rais wa Embakasi South. Mpige makofi tafadhali. Karibu.
Wanabunge oi! Wanabunge oi! Oh, kwanza tunashukuru Mungu kwa kutupatia siku ya leo. Mi kila wakati kisimama lazima nishukuru Mungu kitu cha kwanza. Yeye ndio mwenye uwezo na uzima na kila kitu, si kweli? Haya, ya pili nashukuru rais wetu wa bunge la wananchi Mr. Gaucho kwa kuchukua hii nafasi siku ya leo. Siku ya leo kama sisi wafuasi wa baba ni siku muhimu kwetu siku muhimu kwetu sana. Lazima tungesherekea. So wakati niliongea na rais wa bunge la wananchi akasema the only place ambayo anaweza sherekea kuzaliwa kwa baba ni Embakasi South. Si lazima tumshukuru? Hii inamaanisha kila wakati mimi husema nyumba mzuri lazima iwe na wageni kila wakati, si kweli? Tunakushukuru Mr. Rais kwa kuchukua nafasi hii siku ya leo ili tukuje tusherekee siku ya kuzaliwa kwa baba. Na ukienda huko kwa baba, leo wacha tukutume direct. Ukienda huko kwa baba, tumekuwa tukiimba maneno ya baba kila wakati, baba akuje, baba akuje, baba akuje. Sisi tumekuwa tukiimba. Tumekuwa tukiimba baba akuje. Tunataka baba akuje hanyaga hii boma. Najua baba akanyaga hii boma, baraka zitafanya nini? Si ni kweli? So sisi tunasema happy birthday baba, Mungu azidi kukubariki. Bila wewe hakuna Kenya.